Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 66 kutoka kitabu cha Riyadhus Salihin, mabustani ya watu wema. Imepokelewa kutoka kwa Abu Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye akili ni anayehisabu nafsi yake na akafanya amali kwa ajili ya baada ya mauti. Ajizi, yani mpumbavu, ni anayefuatiliza nafsi yake matamanio yake na akatamani kwa Allah yanayotamaniwa bila kufanya amali njema. Imepokelewa na Tirmidhi na anasema hadithi hii ni hasan sahih. Hadithi hii inatunabahi, yani inatufundisha umuhimu wa kujifanyia hesabu yako akhera. Matamanio ya akhera, yani kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiji kwa kutamani tu, ya Rabbi nipe pepo, ya naomba pepo yako ya Allah. La, bali yahitaji bidii ya kufanya mema, sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa mema uliyofanya na sio matamanio yako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuafikishe tufanye mambo ya kheri na mambo ya mema ili tupate pepo yake kwa akhera. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somo zetu na dua zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.